Fika, maana kukosea ni wajibu.
Namna hiyo. Yes. Tunachapa kofi moja moja huku, tunachapa kofi moja moja. Namna hiyo. Huku nachapa kofi moja moja pindi ambapo anapofika. Yes. Studio, naomba tulia hapo. Naomba simama hapo hapo. Asante sana studio. Mimi nataka niwaulize, hivi mazoezi ya kutembea mliyafanya lini? Naona mnapokuja hatua zimenasa mule mule. Mazoezi mliyafanya lini ya kutembea? Mazoezi ya kutembea, maana naona mguu haukosei, kila anapokanyaga wamekanyaga. Mazoezi alifanya lini? Mazoezi alifanya lini? Hebu turuhusu twende tena. Naomba muhakikishe na nyinyi wengine ambao mnaangalia, muhakikishe anapotembea. Twende. Yes. Shangilia kwa makofi mengi. Namna hiyo. Yes. Ongeza tena makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Asante sana studio. Birthday boy wetu, naona hapa kuna kisu, naona kuna vitu vingi ambavyo viko hapa. Hivi vitu vyote mnakula ninyi au? Maana walipokaa wao ndo meza ilikuwekwa. Alafu hapa sijaona meza, hapa sijaona meza wala hapa. Inaashiria kwamba vyote mnakula wenyewe. Vyote mnakula wenyewe. Sasa nasemaje mtakosa? Nasemaje mtakosa? Watakosa watapata. Watakosa watapata. Watakosa na waunga mkono. Basi wale ambao walioandaliwa kwa ajili ya kuleta keki ambayo leo kanifanya mimi nishike mic hapa. Yes. Namna hiyo. Yes. Yes. Efe. Yaani wanapokuja wanalinga, wanatembea kwa mwendo wanaotaka. Ukimwaga umwagike na wewe. Ukimwaga na wewe umwagike. Haleluya. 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 Kuna mtu ambaye anajua humu kuna nini? Kuna mtu ambaye anajua humu kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Kuna mandazi eh? Aha. Sasa sisi tunataka tuone kilichowekwa humo. Lakini kabla tujaona ambacho kilichowekwa humo, kitu cha kwanza, huyu mtoto amezaliwa siku na tarehe kama ya leo, tarehe 1 ya mwezi wa 6. Huyu mtoto amezaliwa, lakini cha ajabu anatembea, anajua kuvaa suti, anajua kunyoosha tai, anajua kupiga kiatu kile, anajua kusmile. Hebu sema kusmile. Amezaliwa leo, anajua kusmile na ana meno makubwa. Kazaliwa leo. Amekuja na matroni wake, nilijua atabebwa mgongoni, lakini amekuja anatembea. Huyu ni mtoto, ni mtu mzima? Iweje leo hiyo happy birthday yake anazaliwa leo. Sasa basi unapomwona huyu yuko mzazi wake mahali hapa. Haleluya. Sasa mzazi wake ana neno juu ya mwanae. Huyu mzazi analo neno juu ya mwanae. Sasa naomba tusimame juu ambapo baba anapokuja kwa ajili ya kusema neno kwa ajili ya mwanae ambaye amezaliwa siku kama ya leo. Naomba usimame juu. Twende.
Shangilia ambapo baba yake anakuja. Baba, karibu kwa ajili ya neno kwa mwanao. Na unaisikiaje siku ya leo kwa ajili ya mwanao, happy birthday ya mwanao? Namna hiyo. Kama unampenda Yesu sema amen. Kama unampenda Yesu sema haleluya. Okay, baba karibu.
Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Leo ni siku njema ambaye tumepata kibali cha kumpata mtoto mwanamume. Mtoto mwanamume tumempata siku ya leo, ni lazima tufurahi. Mimi kikubwa nachoanza kutangulia kusema ya kwamba hakika Mungu azidi kumwongoza, kumuimarisha na kumfikisha kwenye kusudi ambalo Mungu aliyomleta hapa duniani. Kwa sababu kama mimi mzazi nilitumika kama chombo cha kuweza kutengeneza mwili, lakini yuko mwenye uweza aliyoweka pumzi na ile pumzi imebeba kusudi. Na tumaini kabisa Mungu lazima lile kusudi atalitimiza. Kikubwa ni kwamba lazima akubali kulelewa. Akubali kulelewa. Anapokubali kulelewa, ina maana ataona utukufu na baraka za Bwana zikiwa pamoja naye. Maana anapokubali kuonywa, kukemewa, kuongozwa, hakika yake lazima atafika kwenye lile kusudi ambalo Mungu aliyomleta. Hawezi ukavuka pasipo kukubali, lazima ukubali. Mimi ni hilo ambalo nililosema, kwa sababu najua kabisa kuna ratiba nyingi zilizo kwa mbele yetu. Najua MC ataweza kutuongoza ratiba kadha wa kadhaa na tutafika kwenye hatima iliyokuwa njema. Asante MC.
Okay, mshangilie sana baba, mshangilie. Ongeza makofi au wewe hauna baba? Hebu ongeza makofi. Bado sijakuelewa, ongeza makofi. Hebu acha kupiga makofi, acha kupiga makofi. Kama umelazimishwa kupiga makofi. Sasa shangazi naye yupo mahali hapa, naye ana neno kwa ajili ya mwanae. Okay, shangazi karibu. Ongeza makofi mengi ya shangwe kwa ajili ya shangazi, naye ana neno kwa ajili ya mwanae.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu ambaye leo anakumbuka siku ya kuzaliwa. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu alinipa mtoto mzuri, mtoto anayempenda Mungu. Sina mashaka kwa sababu yeye ni jeshi la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu aendelee kumbariki na aendelee kumtia nguvu kwa ajili ya kazi aliyomwitia. Barikiwe sana kanisa.
Shangilia tena, shangilia tena, shangilia tena, shangilia tena. Shangilia tena kwa makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Shangilia tena kwa makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Sasa basi, hapa yuko Matron ambaye aliongozana naye. Je, naye anasema nini juu ya huyu ambaye aliyemleta hapa, ambaye wewe unamuona ameambatana? Hebu sema ameambatana. Je, naye anakuambia nini? Hebu sema na wewe jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Mi nachotaka kusema kwamba namtakia heri ya sikukuu ya kuzaliwa na pia namwish awe na maisha ya kumcha Mungu, asije akamwacha Mungu.
Bila Mungu hamna kinachowezekana. Nakutakia heri ya sikukuu ya kuzaliwa na maisha mema na uzidi kumtumikia Mungu. Amen.
Sasa naomba tumsikilize naye mwenyewe, tumsikilize naye birthday boy wetu anasema nini?
Haleluya, haleluya, haleluya! Ambao tulikuwa mwaka jana siku kama leo, mikono juu. Haleluya, haleluya! Kwa maana naweza nikasema ni nafasi ya pekee sana ambayo tunatambua mtoto akifikisha mwaka ndivyo anakuwa na fujo kweli kweli. Kwa maana hila ni kuna mwaka ambao tayari nilishaweza kutimiza katika lile agano ambalo niloliweka kwenye madhabahu hii hii, na pia agano hilo nadhani ndio limeweza kunifanya mpaka kuweza kufika siku ya leo. Na pia sina mengi ya kusema, bali kusema tu karibuni sana na kuweza kusherehekea kwa pamoja katika siku ya leo.
Ongeza makofi ya shangwe tena na vigelegele. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Lakini huyu mtoto yeye kawaida yake ni moja. Yeye kawaida yake ni moja. Anasema hivi, alipozaliwa kitu cha kwanza alikuwa anapenda kucheza. Sawa sawa eh? Alikuwa anapenda nini? Anapenda kucheza. Mama akimwita John, akimtuma sehemu, John nenda huku, kama Yona vile. Anaacha kwenda, anakimbia Tarshishi. Katoka. John nenda naye Tarshishi. Akimwambia nenda dukani, kampa 500. Kile chupa kinapigwa teke cha mafuta, ile 200 inaenda kwenye game PS. Sawa sawa eh? Anapenda kwa wanangu wa PS mpo ampo? Wanangu wa PS mpo ampo? Ehe, ndo alikuwepo nani? Wanangu wa mapiano mpo ampo? Tumlete acheze asicheze? Acheze asicheze? Sasa tunaomba utuchezee hapa. Wewe ni mzee mwana champion. Hebu sogea hapo tuoneshe kwanza. Sogea. FM, naomba tuletee hapa. Anataka acheze, anapenda kucheza. Tuletee hapa. Wacheze wote. Ah, wote tunahitaji hapa. Tunahitaji hapa. Tap tap, hapo msitupotezee muda mjue. Msitupotezee muda. Acheni mambo yenu, msipotezee muda. Alafu tabia yenu ya kucheza staili moja hatutaki. Tabia yenu ya kucheza staili hatutaki. Kila mmoja acheze staili ya kwake. Twende. Amtaki. FM, naomba utupatie ngoma ambayo atacheza. Naomba utupatie nyimbo nzuri ambayo wanacheza. Lakini atakaye mwaga huku utalipa. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule mshtaki amekubwa. Ole. Naomba sogea mbele, sogea, sogea mbele. Sogea. Yes. Okay. Twende namna hiyo. Yes. Hebu mrudishieni FM. Sema FM njoo. Tena. Tupatie nyimbo ya kucheza. Hapa nataka watu watoke jasho. Nataka watu watoke jasho. Naomba watoke jasho. FM tena usichezee kabisa, samani. Twende. Mipaka kijinsia katika wokovu, naomba nafasi.
Si niliwaambia mtu wa kucheza? Si nilisema? Ehe. Hapa. Nataka tuwabembeleze wakati shughuli sio ya kwenu. Nataka muonekane na ninyi mpo. Hebu angalieni vitu mlivyotengeneza. Naomba niwaulize maswali. Watu waliofika hapa vinatosha? Mimi nakula ngapi? Aliyepika hivi nani? Nani aliyepika? Viko sawa? Hamjui kupika. Rudini huko. Tokeni. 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 Sasa basi, naomba Matron utuonyeshe hicho kilichokuwa humo kwenye box. Hivi tumeona na tumeona walioandaa. Naomba tukione hicho. Hebu chapa makofi mengi pindi ambapo anapotoa. Ongeza makofi ya shangwe. Yes, ongeza makofi mengi. Nimesema acheni ushamba kushangaa keki, nimesema pigeni makofi. Acheni ushamba, mshinde. Piga makofi, nimesema asiyepiga makofi hali. Asiyepiga makofi, hebu ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Okay, hebu asante sana, asante sana. Asante sana. Namuomba yule ambaye aliyeandaa hii keki aje hapa. Kuna zawadi yako. Uliandaa keki uje hapa. Niliweka hapa hivi. Shika. Hii ndio uliandaa kupika hiyo keki. Nzuri sana. Hongera sana. Baadaye utakuita tena. Uje hapa. Eh bwana, hii keki hebu niambie kwanza, naona kama vile imetoka USA. Cha kwanza. Hayo ni mawazo yangu, lakini sijajua mawazo ya huyu ambaye aliyeandaa. Hebu utuambie hii imetoka wapi?
Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Hii keki imetoka France, capital city, ambayo ni Paris. Amina.
Okay, sasa happy birthday boy wetu, naomba usome kilichoandikwa hapo kwenye hiyo keki ulioletewa kwa sauti kubwa ili tuweze kusikia ni nini ambacho kilichoandikwa hapo.
Haleluya! Haleluya! Keki yetu imetokea mbali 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 sana. Juu yake ina kiua cha kijani, maandishi yake ni mekundu. Imeandikwa happy birthday, happy birthday. Imeandikwa happy birthday. Amen.
Okay, shangilia kwa makofi mengi. Hii keki cha kwanza, hebu nipe mkono tena mara ya pili. Na mimi nitakwambia uniandalie, sawa eh? Nitakwambia, lakini usiwe lako mzuie. Sawa sawa eh? Hii keki ina rangi Kuu ngapi? Atakayepatia chapchapu, kuna samosa hapo, si nini, kuna nini? Atakayepatia ina rangi kuu ngapi? Ina rangi kuu ngapi? Njoo. Njoo, njoo. Njoo haraka. Ina rangi kuu ngapi? Hii keki ina rangi kuu ngapi? Sogea hapo. Ina rangi kuu ngapi? Ngapi? Ya kwanza. Ya kwanza. Hebu rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Rangi ya kwanza. Rangi ya kwanza. Ya pili. Ya tatu. Haleluya. Okay, naomba kila mmoja ukae kwenye nafasi yako. Usitoke. Ukijifanya na kelele, mimi na kelele zaidi ya wewe. He. Ukijifanya na kelele, mimi na kelele zaidi ya wewe. Sasa basi, jambo ambalo linafuata, naomba tuende kwa spidi sana kwa kuwa muda wetu umetuacha. Basi kwa sababu hiyo naomba tuanze kuichinja keki yetu, na kama kawaida vitu vingine vitaendelea kugawiwa kama kawaida. Haleluya. Sasa basi, naomba mkamate, naomba mfanye maandalizi ya hiyo keki kwanza. Naomba fanyeni maandalizi ya hiyo keki kwanza. Smartphone, fanya maandalizi ya hiyo keki kwanza. Hiyo keki inafanyiwa maandalizi hapo. Yes, namna hiyo. Naomba wote tushangilie pale ambapo kitu kinakwenda kufanyika hapa. Naomba inuka, hebu juu, inuka juu. Utatuongezea kidogo sauti ya muziki. Ehe. Tunaimba happy birthday sawa sawa eh? Nitaitegemea na kucheza. Ehe, hebu shangilia. Ehe. Yes. Namna hiyo. Namna hiyo. Hebu shangilia. Yes. Namna hiyo. Shangilia, shangilia kwa makofi tena mengi. Happy birthday to nani? Happy birthday to nani? Happy birthday to John. Hallelujah. Huyu John kwa Kiswahili anaitwa nani? Kwa Kiswahili anaitwa nani? Yohana alikuwa ni nani? Alikuwa ni Yohana nani? Basi huyu ni pastor. Basi kwa sababu hiyo huyu ni pastor, si ndio? Kwa sababu hiyo huyu ni pastor, si ndio eh? Sasa basi tunakutaka Yohana, hii keki tunapokula wote tutoshe na ibaki. Sema maneno matano tu ambayo atafanya hii keki tukala na ikabaki, yaani uibariki. Maneno matano, yakizidi matano itaisha. Yakizidi matano itaisha. Naomba ongea maneno matano tu. Nakuhesabia maneno matano.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tule tushibe. Amen.
Haleluya. Basi kwa sababu naomba chukueni hicho kisu, chukueni hicho kisu, chukueni hicho kisu. Naomba mkamate hicho kisu sawa sawa. Kamata hicho kisu. Kamateni hicho kisu. Afu una kelele, na kelele nitakufundisha jinsi ya kushika. Kama siku nyingine tutakufukuza eh. Naomba hicho kisu kinyanyuliwe juu zaidi ya. Alafu unaumiza mkono, usibane huo mkono sawa sawa eh. Usibane sana mtoto wetu, usibane. Shika tu taratibu juu sawa sawa eh. Atalia. Akilia sio utakula hapa. Okay, nyanyua juu. Yaani tunaposhusha, tunapokata, yaani magonjwa kukatae ndio unayafyeka. Wewe ni mchungaji, kuasi kukatae, yaani unakata roho ya kuasi. Sawa sawa eh?
Unapokata maadui wote wanaokufuatilia kwenye huduma yenu, yaani ndo mnawafyeka maadui zenu. Nikisema moja nashusha mbili, tatu, yaani unakata namba ya utimilifu, namba kutoka moja, mbili, tatu. Shangilia, ameni, makofi ya haleluya. Okay, rudia tena mara ya pili. Moja, mbili, tatu. Cheka namna hiyo. Rudia mara ya mwisho kutimiliza namba tatu ya ukamilifu. Moja, mbili, tatu. Okay, yes, namna hiyo. Basi wewe ambao umeandaliwa kwa ajili ya kutukatia keki, rekebisha keki, lakini naomba tena mwanakamati mmoja atumiminie soda tunywe wakati tunataka kula keki. Hatutaki kukaa tu hapa midomo ikanuka. Si hatutaki midomo inuke hapa.
Happy birthday to you.
Yes. FM una makusudi, FM una makusudi. FM una makusudi, nakwambia ukweli una makusudi FM. Bado sijasema watu wacheze hapa. Usije ukataka kutuletea vumbi kwenye vyakula vyetu. FM samani. Tena samani.
Kwanza na furaha nitaimba na kucheza.
Okay, basi kama tayari naomba weka stiki hapo, naomba watu waanze kula. Nataka leo watu hebu sema tunataka tule. Sema tunataka tule. Haijalishi nini ila sema tunataka kula. Sema tunataka kula. Yaani umeanza kula mwenyewe. Umejifungia, utokula tena. Umeanza kula. Okay, naomba kamata sahani ya keki moja kwa moja kwa mwendo wa kijeshi. Naomba tunaenda kwa baba. Kama mtoto tunataka tuone mapenzi ya dhati kwa baba. Tukitoka kwa baba tunakimbia moja kwa moja kwa shangazi, tunataka tuone mapenzi ya dhati. Alikuwa akikupatia uji, akikupatia anakubadilisha kile kinaitwa kidaso eti eh? Kinaitwa kidaso kile kikiwa mikojo afu unabadilisha. Kinaitwa kinini kile? Kidaso eh? Alikuwa akikibadilisha, nataka uende ukamuoneshe upendo sasa wa dhati kama alivyokupenda wewe. Haya, chukua, naomba ukimbie kwa haraka sana. Yes. Okay. Namna hiyo? Yes. Yes. Naomba tupate nafasi nzuri ya picha. Mtu wa picha. Mtu wa picha naomba ukae sawa sawa.
Okay, tunaomba mbebe hata kidogo kumuonesha baba upendo wa dhati. Shangilia tena, shangilia, shangilia. Okay, naomba tukimbie twende kwa shangazi haraka sana. Oh, baba anasema kwamba mwanangu sijamlisha siku nyingi. Okay, nataka tuone kwa baba. Kameramani, nikiona umetoa picha mbovu mimi na wewe, nakwambia mapema upati mshahara. Sawa sawa. Okay, baba, sijaona bado mimi. Ah, kumbe tayari eh? Kumbe usije ukatumalizia. Tukimbie kwa shangazi haraka sana. Yes. Naomba utuonyeshe vile jinsi unavyompenda. Naomba utuonyeshe vile jinsi wewe. Mimi bado sijaona hapo. Hapo. Usiletee jeuri, naomba utuonyeshe vile ambavyo unavyompenda. Kama alivyokupenda wewe. Mpaka leo umejua kuvaa na suti na kunyonga tai. Kakufundisha na kuchana nywele japokuwa hujanyoa. Haya, namna hiyo. Oh, yeah. Okay, shangazi naomba umlishe mwanao keki hapo. Yes. Ding, ding, ding. Yeah. Yes. Okay, naomba chukua keki haraka sana, wapa kina dada na kina kaka. Naomba wapate kula haraka sana. Hebu kimbia, nimesema kimbia kwa njaa. Haraka haraka, chap chap. Watoto mpo hapo? Watoto mpo mpo? Akina kaka mpo mpo? Akina dada mpo mpo? Huyu mtoto bwana, japokuwa mimi nimemuona leo amefika hapa, lakini sijamuona akioga maji. Sijamuona akioga maji. Nimemuona ameoga. Nimemuona ameoga. Hajaoga eh? Naomba muandae basi. Yaani atakayetoka hapa keki amekosa. Atakayetoka hapo keki amekosa. Ameoga hajaoga haikuhusu. Ila utakosa. Majirani, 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 narudia tena, karibuni. Narudia tena.
Kila ulimi utakiri, kila goti litapigwa,
Ole urudie mara mbili. Kamera huku inachukua video. Yaani itakufuata hata kama ikawa kesho ukirudia mara mbili. Unipe na mimi mara mbili. Okay, naomba mrudi kwa haraka sana. Changamsha miguu rudi hapa. Changamsha miguu rudi hapa wewe. Hivi tusikilizane. Changamsha miguu. Chapa. Naomba chukua hiyo sana. Haraka sana. Naomba ianze mafuta kwa baba, kwa mama, kwa shangazi irudi hapa. Alafu tunamalizia na wengine. Naomba ianze kwa baba ifike hapo tunamalizia. Wakati huo mimi sikula. Tunaomba tukimbie, fanya haraka. Fanya haraka. Hebu nimekwambia uende.
All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We're called for to show His excellence. All I require for
Toa uso hapo. Wewe, toa uso hapo.
What He says I am, where He says I am, I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at.
Twende huko.
Huu ni wakati wa matron kumlisha yule ambaye aliyemleta hapa.
Jesus Christ.
Naomba.
Toka mbele hapo.
Naomba. Huo ndo wakati uliobakia. Haya. Naomba kamata sahani yako. Naomba uoneshe upendo wa kufanya mpaka keki ikawa hivi.
Onesha, onesha.
Na nataka tuone.
Toka hapo nalipo uondo.
Wewe. Naomba kuwa makini.
Ya sende hapo.
Yes, nataka tuoneshe vile unavyomthamini na kumpenda basi wako. Twende. Kameramani, nimekuambia ukipiga picha mbovu ulipi. Namna hiyo? Na maana hutaki kula. Bahati yako, bahati yako. Okay, na wewe nataka umlishe kwa upendo wa shukrani ya dhati. Hebu acha huko. Wewe. Tuonyeshe sasa. Kumbe huyu mtoto ni chali champion. Eti ni namna hiyo. Hebu ongeza tena makofi ya shangwe. Nimesema ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Makofi ya shangwe na vigelegele nimesema. Sasa basi. Sasa basi. Sasa basi. Sasa basi. Hizi keki hapa mmeziona? Nauliza tena, hizi keki hapa mmeziona? Na stiki nimeziweka. Na stiki nimeziweka. Mnaziona? Mmeziona? Nauliza, mmeziona? Mmeziona? Sasa basi, yaani mwenye chochote, mwenye shilingi 50, 100, 200, 300, 500, milioni 1, nakupa keki yote unaondoka nayo, sawa eh? Sawa sawa. Unakuja hapa unampa mkono, unampa mkono. Kwanza unaanza kutumbukiza hapa, ndio unatoa mkono. Usije ukaleta mikono afu tena ukatumbukiza ukabeba zingine huko. Acha, alafu leta huko mikono. Sawa sawa eh? Sasa tunaelewana. Chochote ulicho nacho toa. Chochote ulicho nacho toa. Chochote ulicho nacho toa. Alafu ukifika hapa na kusimamia, unachukua unaondoka. Sawa sawa eh? Sawa sawa. Hii ni zawadi kwa ajili ya baba wetu. Sasa basi, namuomba mmoja mmoja unakuja hapa kwa mkono wako wa ongera. Sawa eh? Unaacha kitu. Hivi nani? Nani huyu chombo chetu? Nani anahitaji kurudishwa aliyetoa hapa? Nani anahitaji kurudishwa? Aliyebeba chombo chetu hapa, sema njoo. Njoo. Tunamtoa mashimoni kwenye mapango kwenye hebu ita aje sasa hivi. Sema njoo. Njoo. Ukimbie huko uliko, njoo. Njoo. Umeona wameshaleta. Umeona wameshaleta. Haya sasa. Naomba FM tupigie nyimbo nzuri sana. Kama ikiwezekana amapiano ya nguvu. Watu wanapokuja hapa na mikono yao ya shukrani. Haya, nafasi ndio hiyo sasa. Twende namna hiyo. Nimesema sipo, yaani ukifika, hebu niangalie, naomba mniangalie. Naomba mniangalie. Sio kuna mtu ananiona. Mnaniona eh? Ukifika hapa unaanza kuweka sawa sawa ulicho nacho mkononi, leta mkono. Leta mkono, alafu unafika moja kwa moja una sawa. Haya. Haraka. Hamna.
Zawadi yako mkononi umeshika. Zawadi yako mkononi umeshika.
Nakuja.
Zawadi yako mikononi uko umeshika.
Zingine hazibebeki.
Naomba ukae pembeni. Tafadhali. Moja moja nimesema. Nimesema moja, unatoa chochote ulicho nacho mkononi. Unanionyesha kwanza. Unanionyesha kwanza. Okay. Naomba tunarudi nyuma. Naomba heshima. Naomba heshima iwepo. Wewe. Naomba tuchukulie video vizuri. Ikiwezekana kurudi nyuma, rudi. Taratibu, nimesema taratibu, namna hiyo.
Welusi, njoo kae hapa.
Unaweka cha kwako, usisahau keki ya kwako hapo unachukua hapo.
Welusi, njoo kae hapa.
Usisahau hapo, usisahau hapo. Nimesema usisahau. Narudia tena, nimesema usisahau. Nimesema weka kwanza hapa. Kwanza ngoja nilinde hapa. Nimesema unaweka hapa. Nimesema unaweka. Nimesema unaweka. Nimesema weka. Nimesema weka hapa. Ehe. Okay. Haya. Toa mkono hapo. Hebu naomba nafasi kwanza, chukua hapo. Naomba utulivu sana. Asinichanganye mtu kichwa. Asinichanganye mtu. Wewe. Hebu haya weka hapa. Haya. Weka hapa. Namna hiyo. Wengine tunaendelea kucheza. Umeweka. Umeweka wewe. Naomba wewe. Haya, chukua. Naomba usitoe hapo. Toa wenyewe. Wewe. Wa mwisho. Wewe. Wewe. Wa mwisho. Leta chapu, leta haraka. Naomba haraka haraka, mje haraka, nitaifunga hii nafasi sasa hivi. Nitaifunga. Nitaifunga. Nitaifunga hii nafasi. Nitaifunga hii nafasi. Okay. Efe, naomba usiondoke hapo hapo. Usiondoke hapo hapo. Sawa sawa. Namtaka mtu mmoja mdada mwenye kipaji aje acheze hapa. Mnachukua sahani. Mdada, nimesema mdada mmoja. Sio mtoto, nimesema mdada sio mtoto. Naomba mnielewe. Nimesema mdada, uje hapa. Uje hapa. Sogea hapa. Hakuna. Namtaka mkaka mmoja mwenye kipaji cha kucheza uje hapa. Haya, tunaenda. Moja mmoja nimesema hapa. Twende namna hiyo. Twende sasa. Sogea hapo. Namna hiyo. Wewe. Okay, asante sana Vic, asante studio. Naomba. Asante sana studio. Asante sana studio. Mmejitahidi. Mmejitahidi. Naomba, umeona hii? Hii hapo mnagawana wote wawili. Wote wawili mliocheza. Hii huko. Wote wawili mliocheza. Nimesema huko. Naomba Shinyanga. Naomba tukae huko. Aya, naomba wape chapa, wape haraka. Naomba watoto wote wale keki. Hebu sema tule keki. Sema tule keki. Yes. Nayo. Yes. Yeah. Happy birthday. Ni vizuri sana kushangilia nyumbani mwa Bwana, kula nyumbani mwa Bwana.